Kwa majina naitwa Mohamed Kinyunyu aka Mkoko Tunombe, katibu wa tawi la Yanga Makambako. Tumekwepo na uzinduzi wa tawi la Yanga leo hii Makambako tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hii leo tawi letu ametufungulia Alex Ngai. Tunamshukuru sana uongozi wa kutoka makao makuu kwa kututumia Alex Ngai. Yeye ni mjumbe wa kamati kuu anahusika na matawi. Kwa hiyo ni mtu sahihi ambaye ametuletea. Kitu kikubwa ambacho tulichokuwa nacho, kesho tuna utaratibu, tunaenda Ihefu kucheza na Ihefu. Wale jamaa wamekuwa wakitusumbua sana. Walitusumbua mara ya kwanza kwanza, tumeanza nao tokea kitambo. Kuna kipindi fulani tuwaitoka nao sare matuta, tukaja tukawatoa. Wakaja mwaka jana wametoka 2-1. Lakini safari hii iwake jua inyeshe mvua tunawapiga. Kwa hiyo wakae kujua kwamba point 3 ni za kwetu. Hatuhesabu magoli ni mangapi ambayo tutakayofunga. Kulingana na mfumo wa timu yetu na kocha wetu Gamondi, ukiangalia wachezaji wetu ni wachezaji bora. Leo hii hapa ukijaribu kuongelea katika vilabu Afrika au kaongelea ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, Yanga inashika nafasi ya tatu. Wote watu wanaelewa, lakini kuna wengine wanajitia tu viburi. Yanga inashika nafasi ya tatu, na vile vile hata uchezaji tu uwanjani, ukimsikiliza kocha wa Al-Merrikh juzi ameongea, hatashangaa kuona kwamba Yanga ikichukua ubingwa wa Afrika. Tumeingia makundi klabu bingwa Afrika. Lengo mama lilikuwa ni kuingia makundi, lakini tuna mipango sisi wana Yanga huwa tunaanza hatua moja. Uwezo ukasema leo hii unaenda kuoa wakati hujatafuta mchumba. Kwa hiyo tumeshapata tayari nafasi ya kuingia makundi. Tulivyoingia makundi tunaingia robo finali. Robo finali si hatuwezi kuishia pale. Kuna wale ndugu zetu wao wanaishia robo finali. Na uhakika tutaenda nusu finali hadi finali, kwa sababu mimi naangalia kwamba kuna watu wanatuomba, wanasema hivi kwamba wanataka wapangiwe sisi. Tunajua tutachukua pointi 6 kwao. Tutapiga hapa kwa sababu hii haina nyumbani wala ugeni, ni nyumbani hapa tutachukua zote pointi 6 kulingana na timu yao. Kwa hiyo mimi kikubwa nachomuomba Engineer Hersi, hata leo hii tumekuwa wakati wa uzinduzi hapa tumeomba issue ya uwanja. Tunasisitiza uwanja pale Kaunda, ule uwanja ujengwe, kwa sababu saizi kuna timu nyingi ambazo zitakuja kwa ajili ya mashindano ya Afrika ambayo sasa hivi tumehozi sisi, tumekuwa nchi tatu, Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo sasa hii ni fursa moja hapo tosha ya kipato au ni uchumi wa klabu yetu kupanda.
Langu naitwa Veronica Mlonganile, mimi ni mwana Yanga kindakindaki tawi la Makambako. Tuna furaha leo hii kiongozi wetu amekuja kuzindua tawi letu. Tumempokea kwa furaha na amezindua tawi letu, na ninafurahi sana kwa kutuzindulia tawi letu la Makambako. Pia ninafurahi kwa kuwa timu yangu ya Young Africans inafanya vizuri, hata wachezaji wake tumepata wachezaji ambao ni wazuri. Kwa sasa hivi wachezaji wetu wapo vizuri na tuna uhakika kesho timu yetu ya Young Africans na Ihefu tuna uhakika wa kushinda pointi 3 muhimu kesho, goli zao 5 kesho. Mwaka huu tumesajili, mwaka huu tumesajili, tuna wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo kesho tuna uhakika wa kuwashinda Ihefu. Pointi 3 leo kesho lazima tupate. Klabu bingwa lazima tufike. Tuna uhakika 100% tunafika.
Sawa, kwa kipindi hiki mmeshafika hatua ya makundi sasa. Unawaambia nini wanayanga kiujumla Tanzania kote ambao wanakusikiliza na watu wote barani Afrika?
Mashabiki wote wa Yanga, nina uhakika kuwa kesho tunashinda mpaka klabu bingwa tunafika.
Uwanja ili iweze kuongeza kipato kwa sababu tunaandaa AFCON 2027, si ndio? Sasa ule uwanja utajengwa. Kwanza ni waahidi kwa 100% uwanja utajengwa, kwa sababu kuna mpango mkakati ambao tuko nao ukiongozwa chini ya Mheshimiwa Rais ndugu yangu Hersi pamoja na wadhamini wetu wote. Na mimi kwenye uongozi wetu sisi tutaweka alama kubwa zaidi, ukiacha tu ambayo tunazidi kuiweka rekodi kila msimu kwenye nchi, lakini vile vile tutaweka alama kubwa kwa kuacha kitega uchumi kikubwa zaidi ambacho kitakuwa chanzo kikubwa tu cha mapato yetu. Sisi tuna mikataba na mabenki kwa ajili ya kuwasajili wanachama. Tutakapofikia hatua yetu sasa ya kuanza masuala ya ujenzi, hata wao wenyewe tutawabana, ni lazima na wao watusaidie. Sasa ili tufikie malengo, tujitahidi kuingiza wanachama na mashabiki wapya, tuendelee kujisajili, kwa sababu ujenzi wa uwanja sio sawa na kujenga nyumba ya kuishi ambayo unaweza ukajikadiria tu bwana, na milioni zangu 20 nikijenga chumba na sebule naishi.
Ile ni sehemu kubwa sana kwa sasa hivi viwanja, nadhani mnaona nchi, timu nyingi sana za nchi nyingine zinakuja kucheza Tanzania kwa sababu viwanja vyao havikidhi vigezo. Kwa hiyo kwa sasa hivi inapofikia hatua ni kwamba kama tunaamua kujenga uwanja, basi tunatakiwa tujenge uwanja ambao utakuwa na vigezo vilivyopangwa na CAF na FIFA.